Mtazamaji wa 7 Media, tumefika Maisara visiwani Zanzibar. Huku bwana, tumekuja kukutana na stori ambayo kwa namna moja ama nyingine imetustajabisha, kwa sababu nyuma yangu hapa unauona huu ni mbuyu. Mbuyu ambao watu wengi wanakuja kutia nia, lakini pia watu wanakuja kutumia mbuyu huu kwenye maombi na ibada tofauti tofauti. Mbuyu huu kama ambavyo unauona kuna misumari ambayo imegongelewa hapa. Misumari hii ni maombi, lakini pia kuna chupa zipo hapa, kuna kufuli ambazo ziko hapa. Watu wengi huwa wanautumia huu mbuyu. Mbuyu wa Maisara ni mbuyu ambao maarufu sana visiwani Zanzibar. Ukifika hapa katika huu mbuyu, ukiwa na shida yoyote, utagonga msumari hapa na utanuia ile shida yako itaweza kutatuliwa. Lakini pia tuko na mwenyeji wetu hapa, yeye atatueleza kwa undani zaidi kuhusiana na huu mbuyu. Blaza, habari?
Safi, nashukuru.
Kwema kabisa. Kwa majina yako?
Naitwa Said Maulid aka Said Difa. Ndio.
Bana Saidi, ni huu mbuyu kwamba watu wa Zanzibar huwa wanautumia kwa matumizi yapi hasa?
Wanatumia kwa matumizi mbalimbali, maombi, vile vile kufanya mambo yao yaende na kuwafanyia watu mambo yao yasiende. Ndio kama unavyoona misumari hiyo ya jahazi, kufuli, vibotiboti, marashi, vitambaa, vitu mbalimbali.
Ina maana kama kuna mtu anasumbuliwa labda ndoa yake haiendi sawa, akija hapa au mtu anataka kupata mume, anataka kupata mke, akija hapa basi
Anakwenda kwa fundi wake, anapewa maelekezo, kapige kitu sehemu kwenye mbuyu, anakuja kwenye mbuyu na bahari haiko mbali kama unavyoiona, anamalizia na baharini mambo yao.
Kwa ina maana kwamba hii ni lazima upite kwanza kwa mtaalamu.
Ndio.
Alafu kutoka kwa mtaalamu ukifika hapa
Anakwambia kagonge kwenye mbuyu msumari au kaeke kitu kwenye mbuyu, kavunje chungu kwenye mbuyu. Ndio kama unavyoona vipande vya vyungu, vichupa hivyo,
Okay. Na mara nyingi sana watu ambao wanautumia mbuyu huu huwa ni watu wa aina gani?
ambao wanakwenda kwa wataalamu.
Kwa wataalamu.
Ndio.
Okay. Na kwa nini misumari? Na misumari yake ni mikubwa, nimeona ambayo imegongelewa hapa. Ni misumari mikubwa sana kama ambavyo unauona huu
Huo msumari wa jahazi.
ni msumari wa jahazi.
Wa jahazi.
Okay, ina maana kwamba shida kubwa, msumari mkubwa ama
Ndio. Ndio, mara nyingi kwenye mambo ya kwenda kutaalamu kuja kugonga kwenye mbuyu, unaambiwa sana ugonge misumari ya jahazi, ndio kama hiyo unavyoiona. Misumari midogo midogo kama hii toke zetu, lakini mara nyingi misumari ya jahazi, kisu,
Ya, kuna kisu pia hapa nimekiona. Okay. Sasa mara baada ya kugongelea, ina maana endapo msumari huu akaja mtu akauchomoa, maana mambo yako yamekuwa yameharibika.
Haiwezi kuharibika manake tayari ushaugonga ule, na kama kunuia ushanuia, kuja kutoa saa sana, kama umepoa kitu ukakiweke chano, wewe utakuwa ushaweka, anakuja anakula tu, lakini utakuwa ushakieka na nini lako tayari lishatimia.
Ina maana kama mtu anatafuta kazi labda kwa muda mrefu sana hajapata kazi, akija akienda kwa mtaalamu alafu atapewa masharti aje kugonga msumari hapa, na akishakuja kugonga msumari hapa, ina maana kwamba muda sio mrefu atapata kazi.
Ndio. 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 Inategemea na mtaalamu alivyoongea nayo, kuna wataalamu wake. Inaweza kwa wengine wanapata, wengine ndo kama hivyo kwenye ndoa wanaolewa.
Okay. Mtazamaji wa 7 Media, kama ambavyo unauona mbuyu huu, na mimi nina shida zangu nyingi sana, kwa hiyo huenda na mimi pia nikagongelea msumari hapa kuweza kutatua matatizo. Mbuyu huu ni mbuyu wa Maisara. Watu wengi huwa wanautumia katika tiba, lakini pia katika masuala tofauti tofauti kama ambavyo unautazama mbuyu huu. Sasa niko na mwenyeji wangu hapa. Bana, huu mbuyu kwani una muda gani huu?
Mimi tangu nimezaliwa mwaka 1983 na ukumbuka hivi hivi mbuyu, tunakuja mazoezi, tunarudi, upo hivi hivi mbuyu, na vile vile misumari ndio kama unavyoona inavyochomekwa.
Okay, tangu mwaka 1980.
Umekuwa kama ni mzimu wetu yani. Tusiwe na mizimu yao, na sisi umekuwa kama mzimu wetu. Kwa hapa Zanzibar asili yetu ndio hii.
Kwa maana visiwani Zanzibar pia mbuyu huu una maana kubwa sana.
Ndio, ndio kama mzimu. Au Berkane wenyewe jana si umeona wamekuja wenyewe wametambika wenyewe matambiko yao kama wamekuja kutambika vile vile.
Okay, safi sana. Berkane pia walionekana hapa.
Walikuja kutambika na wamefika, sio wamekuja Zanzibar lazima wapitishwe katika maeneo na waje kutambika.
Ili chimbo sasa Berkane ni nani ambaye aliwaonyesha?
Wanaweza kuwa na wenyeji wao, hawezi kuja bila wenyeji. Kama nyinyi si mmemfuata mwenyeji wenu, nimekuleteni, mlikuwa mlijiwi chimbo hili. Ndio kama hivyo.
Simba bila shaka pia walikuja.
Na lazima waje katika matambiko yao. Si matambiko hayo.
Okay. Mtazamaji wa 7 Media, ni jambo ambalo limenishangaza sana kuona mbuyu huu. Kama ambavyo unaona hapa kuna kufuli. Kuna kufuli hii hapa, ina maana kwamba kuna mtu aliweka, kuna mtu kafungwa hapa. Kama kulikuwa kuna shida fulani ama mgogoro nini nini, watu wamekuja kufunga hapa, basi huyo mtu ametulia. Mbuyu huu unatumika sana na wataalamu, na mara nyingi watu huwa wanautumia mbuyu huu kwa ajili ya kutatua shida mbalimbali, shida zao mbalimbali. Kwa kama una shida umefika Zanzibar, ukienda kwa mtaalamu atakwambia bwana, nenda kwenye mbuyu wa Maisara. Ukifika katika mbuyu huu, basi shida yako imetatuliwa. Ina maana kwamba misumari mingi ambayo imegongwa hapa katika hii mbuyu ni misumari ya jahazi. Kama ambavyo unafahamu, msumari wa jahazi ni mkubwa sana. Yaani msumari wa jahazi ni mkubwa, lakini pia kuna misumari midogo midogo. Sasa kama wewe shida yako ni ndogo, basi utagongelea msumari mdogo. Yeah, let's say yule msumari wa bati, si ndio? Lakini pia kama shida yako ni kubwa kubwa, basi unatakiwa ugonge msumari wa jahazi. Mbuyu huu ni mbuyu wa Maisara. Unaambiwa kwamba tangu miaka ya 80 huko mbuyu huu upo hapa na watu wanautumia katika tiba mbalimbali. Na hakuna mtu yote ambaye amewahi kudhurika.
Hamna. Mpaka sasa hivi sijaona kuzurika mtu, na watu wanakuja usiku, mchana, hata usiku wa manane, usiku wa saa 9 wanakuja wanafanya mambo yao wanaondoka.
Lakini mbuyu huu upo karibu na bichi, bahari hii hapa. Kuna uhusiano gani kati ya bichi na huu mbuyu?
Ndio kama hivyo ulivyoona umegawika. Wengine wanaenda kwenda kwa mtaalamu akaambiwa bwana kagonge msumari, au anaweza kapoa kitu kana hichi katie pwani. Kwa maana anapata kurahisisha, anakuja kugonga msumari na vilobakia anakwenda kutia pwani, kazi yake ishamaliza anaondoka.
Okay. Bana mtazamaji wa 7 Media, kama ambavyo unaona mazingira yalivyo hapa ya Maisara, na huu ndio mbuyu, lakini pia kuna kamba imefungwa hapa kama unaweza kuiona. Ina maana kwamba mbuyu huu unatumiwa na watu katika njia tofauti tofauti. Kuna kamba hii hapa, ina maana kama kitanzi ambapo mtu alikuja kuning'iniza kitanzi hapa kwa ajili ya masuala yake ya tiba. Kama unavyoona kuna chupa na kuna misumari mikubwa sana, na misumari hii ni mingi. Ina maana kama kila mtu aligonga msumari mmoja katika huu mbuyu, basi bila shaka watu ni wengi sana ambao wamegonga misumari hapa. Kwa haraka haraka sio chini ya misumari 10,000 ambayo imegongwa katika huu mbuyu, sio chini ya misumari 10,000. Ina maana watu wengi sana huwa wanautumia huu mbuyu katika imani tofauti tofauti, lakini pia ni kama mzimu ama kama kutambika ili waweze kupata matibabu ya mambo yao binafsi. Mimi naitwa Mikidadi. Bila shaka utakuwa kuna namna umeweza kujifunza kutokea hapa Maisara visiwani Zanzibar. Mimi naitwa Mikidadi na nyuma ya kamera amesimama Yasini J.